Nisia Hinju, miaka 30, mkazi wa Kihuru, alijeruhiwa kwa kung'atwa meno mdomo wa chini mpaka kunyofolewa kipande cha mdomo cha chini na mtuhumiwa aliyetambulika kwa jina la Moria, jina la maarufu ni Mama Yusta, kisha kutoroka baada ya kutenda tukio hilo, chanzo kikiwa ni ugomvi uliotokea baina yao baada ya mtoto wa Madhura kupigwa na mtuhumiwa. Juhudi za kumtafuta mtuhumiwa na kipande cha mdomo zinaendelea na Madhura amelazwa katika hospitali ya St. Elizabeth kwa matibabu. Na Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kuzuia kutanzua uhalifu kwa kipindi cha mwezi Agosti 2025 tumefanikiwa kuendesha operation, misako na doria mbalimbali katika maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma, ambapo katika misako hiyo tumepata mafanikio yafuatayo. Moja ni kupatikana na nyara za serikali. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linawashikilia watuhumiwa saba ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kipelelezi baada ya kukamatwa wakiwa na nyara za serikali meno ya tembo 64, kati yake mazima yako 8 na vipande 56, lakini vile vile imekamata meno ya kiboko 145 na meno ya ngiri mawili yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 314,684,000, wakiwa hayo meno wameyaficha kichakani na mengine kuyafunika ndani ya shimo, kitendo ambacho ni kinyume na sheria. Watuhumiwa wote waliokamatwa tarehe 18 Agosti 2025 katika kijiji cha Mgazini, kata ya Peramiho, Songea vijijini na kata ya Shauri Tanga, hii kwa manispaa ya Songea, katika mwendelezo huu wa operation uliofanywa na Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Jeshi la Hifadhi za Wanyamapori TAWA. Tunaendelea vile vile kuwasaka wote wanaojihusisha na biashara hii haramu ya nyara za serikali na uwindaji haramu wa wanyama katika hifadhi zetu zilizoko mkoa wa Ruvuma. Watuhumiwa wote hawa watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tarehe 15 mwezi wa 8 2025 majira saa 11 alfajiri huko maeneo ya Mji Mwema, kata ya Mji Mwema, manispaa ya Songea, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa anayetambulika kwa jina la Michael Lusekelo Mwakifuna. Huyu ana miaka 50, mfanyabiashara na ni mkazi wa Mji Mwema, akiwa na bidhaa bandia zinazotengenezwa ambazo ni moja ni pombe aina ya Master Portable Spirit chupa 8 yenye mili 200, miligramu 200. Lakini namba mbili ni pombe aina ya konyagi yenye miligramu 750 chupa 7. Lakini vile vile ukamata chupa mbili za konyagi zenye miligramu 200 na Smart Gin zenye miligramu 200 zipatazo 3 zilizotengenezwa bila leseni pamoja na vifaa vyake vilivyokuwa akivitumia ambavyo ni kemikali ikiwa kwenye chupa ndogo mbili zikiwa na lebo PN, stika za TRA bandia 6, lakini kuna seal tape moja, kimiminika kwenye jaba la rangi ya kijani mpauko, vizibo kwenye mifuko ya sandarusi, kamba ya manila bunda 13, madumu 38, box za chupa za JB kubwa na ndogo, mifuko miwili ya chupa tupu. Smart Gin, mifuko mitano ya sandarusi ikiwa na chupa tupu za konyagi, mfuko mmoja wa sandarusi ukiwa na maboksi yenye nembo za Smart Gin, mfuko mmoja wa sandarusi wenye maboksi yenye nembo ya konyagi na vizibo vyake vikiwa ndani ya boksi. Mtuhumiwa alikuwa akitengeneza bidhaa hiyo bandia ndani ya nyumba iliyokuwa amepanga huko mtaa wa Mji Mwema. Tukio la tatu.